Bwana Yesu asifiwe, mwana wa mfalme. Haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Siku ya leo nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba nataka nikwambie silaha, nguvu ya Mkristo, ushindi wa Mkristo unapatikana wapi? Nguvu ya Mkristo iko wapi? Bunduki ambayo wewe Mkristo unatakiwa utembee nayo kila mahali, hiyo bunduki iko wapi? Ndo leo nataka nikwambie hiyo bunduki. Hasa nataka nikwambie kwamba bunduki hii ukitembea nayo, Mungu atakuwa na wewe kila sehemu na kila mahali unapokuwa, na Mungu atapigana na maadui zako. Mungu atahakikisha maisha yako yanaenda mahali pale unapotaka. Mungu atahakikisha maisha yako yatakaa sawa sawa, maana utatembea na bunduki hii. Na nataka nikwambie bunduki hii ni maombi. Ndo bunduki ambayo Mkristo unatakiwa kuwe nayo. Mtumishi wa Mungu hawezi kosa kuomba kila mida, usiku mchana, ni kuomba.
Kuomba.
Maombi ni kitu cha muhimu sana kwa Mkristo, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 maandiko anasema ombeni bila kukoma. Ina maana muda wowote ni kuomba, iwe ni majira ya raha, majira ya shida, majira ya furaha, majira namna gani, wewe mtumishi wa Mungu ni kuomba, ni kukesha na kuomba. Kamata silaha yako maombi. Omba Mungu, shirikisha Mungu maisha yako. Mwaka 2025 nakuya, mtumishi wa Mungu, wewe unakamata nini? Uko na bunduki gani kwenye mkono? Uko na bunduki gani ambayo kwenye mkono wako? Kamata bunduki ya maombi. Mungu atabariki maisha yako. Na kuomba bila kukoma, yani ombeni bila kukoma, ina maana muda wote ni kuomba, muda wote ni kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Na kusalimu.
Amen.
Mungu akubariki. Mungu abariki mahitaji yako. Mungu abariki maisha yako. Mungu abariki 2025. Umeona mwaka 2025 uwe ni mwaka wa baraka, uwe ni mwaka wa kuinuliwa kwako, uwe ni mwaka wa kubarikiwa familia yako. Haleluya, haleluya. In Jesus name. Amen.
Amen.